Na mkijua kwamba wale ambao walifanya hiyo walifanya uhalifu, ujue mtakamatwa. Tuko na CCTV, tuko na satellite ambayo tumeweka juu, so utaepuka, tutakushika. Meru tumejenga kwa muda na Meru tutachunga, kwa sababu hatuwezi haribu kwa sababu nini kwa siku moja. Maandamano ni kawaida, lakini iwe na maandamano ya amani. Mlifanya juzi maandamano vizuri sana, saa 9 mkaanza fujo. Hatutapenda wahalifu waingilie maandamano, mjue hivyo. Wezi ambao wanaenda kuvunja maduka, wanaenda kuvunja mahoteli, wanaharibu vitu ya wenyewe, hiyo hatutakubali.
Na mwanasiasa anayejitakia makuu, umepewa shilingi 50 na nduli asielewe mahali jamhuri inaelekea, wewe unakwenda tu kama kondoo. Ukiulizwa naandamana kwa sababu gani, unasema hata huna habari, kwa sababu umepewa ndukulu, kwa sababu umepewa kabondi. Nataka kuwa na mkono safi, lakini ukinilazimu mimi nitafanya kazi yangu, kwa sababu hii niliyovaa hapa ni kiraoni ya jamhuri, na hizi uniform nimevaa nyinyi ndio mmenunulia, ndio nivae nitambulike na nifanye kazi, na nikitoa amri ni itafanyika kazi. Sasa sisi nataka tutoe amri ya kukaa kwa amani, amri ya waandamanaji kutunzwa, watembee polepole, waandamane kama iko maandamano halali, si amri ya watu kufanyiwa vitu vingine.
Huu ni mkutano wa kuweka peace na security ndani ya Meru County. Hii ni siku yangu ya kwanza, Bwana County Commissioner, kuona polisi wakiwa wamekuja kuongea na wananchi. Tangazo lako la kuandamana kwa polisi, ulisema utavunja nyumba ya mtu, lakini wakati ambapo tumeanza kuingililia vitu za watu, tumechoma barabara, tumeharibu barabara, sasa ndio hizi potholes zimeanza kuingia. Kidogo kidogo tutasema president na serikali yake hakuna kazi wanafanya sababu barabara ziko na potholes. Ilhali sisi tulikuja na miguu yetu miwili kutoka nyumbani bila idhini, bila ruhusa, tukakuja tukachoma barabara. Na nontu tugutonya financial year injeru miradi na mbwire nthaka cietu twi county chamba ndene Kristo indi mantu jabatere igutwikira uchamba.
Tumevunja vunja, tumeiba. Sasa saa hii komando wa polisi yako hapa atakwambia tutikwenda nteto andu vetu, tutikwenda nteto, tuikare bwega. Anataka sijui viti, sijui ni stool, sijui ni nini 2027. Mtu
Ndienda buchiurie tonyerwa indi ni nontu batu tugwitikiria kudharauliwa na watu turi atwita mantu jatibui ana bawe ina bari ibejaga gututetheria gwita ngugi iu bethera.
Yangu maisha yao ikuwa na shida, ama mwananchi wa Kenya
Tufanye amani, tukae na amani. Kenya ni yetu na Meru ni
Meru yetu, tuchunge Meru yetu, tukwatane njara, tuikare viovo kama kuku waliokatwa vichwa, inatoka wapi? Lakini saa hii, hii fitina ya siasa, hii fitina ya uchochezi, hii fitina ya kununulia watu bangi, alafu kisha baadaye mtasema mnaonewa. Oh, mtasema
uanze kutisha sisi polisi, hatutatishana. Na ukitaka kujua vita mzuri, chukua
Kura nyomba itha na maiga ibukuona kwina haki.
Hiyo ndio ile vita tuko nayo. Tumepatiwa risasi,